Habari za wakati huu mtazamaji wa Dartaarifa TV, karibu katika mwendelezo wa simulizi inayoitwa Ndoto Yangu. Mtunzi ni mimi Victoria Mndeme na leo ni katika sehemu ya 6. Maisha yamezidi kuchukua sura mpya kwa Vicky. Kila kunapokucha amezidi kuona rangi mbalimbali za dada Lili. Na hata kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo amekuwa haelewi kwa huyu dada, lakini ameamua kuwa mvumilivu kwa kuwa ana shida na anatamani kutimiza ndoto zake. Na ilikuwa ni siku moja tulivu hivi ya Jumamosi. Vicky alienda mjini kununua vitu mbalimbali alivyokuwa ameagizwa na dada yake Lilian. Aliporudi na kufika mlangoni alikuta viatu vya kiume. Bila shaka akajua kutoka kuna mgeni ambaye yupo ndani. Aliufungua mlango na kumkuta dada Lili na mvulana fulani hivi. Mvulana huyo alikuwa ni mweusi, mwenye weusi wa kuteleza, mrefu hivi. Kiukweli alikuwa ni handsome sana. Dada Lili akamwambia yule kijana, mdogo wangu, huyu anaitwa Vicky, ni mdogo wangu naishi naye hapa nyumbani, lakini mara nyingi anakuwa yupo chuoni. Yule kijana akasema, oh, okay. Dada Lili akamwambia Vicky, Vicky, na huyu anaitwa Patrick, ni mdogo wangu pia, tunafanya naye kazi ofisini. Vicky akasema, sawa, karibu mgeni. Yule kijana akaitikia, asante sana. Vicky alimpatia dada Lili vitu alivyokuwa kamwagiza, kisha akaingia zake chumbani, lakini hakuingia moja kwa moja. Aliamua kujibanza kwenye pazia na kusikia nini kilichokuwa kikiongeleka. Na ndipo alisikia yule kijana akimwambia dada Lili, huyu binti mbona ni mrembo hivi? Dada Lili akacheka akamwambia, ushaanza pati mambo yako. Yule kijana akasema, mimi nimemuelewa, niunganishie basi nikae kwa mdogo wako. Dada Lili akamwambia, acha zako wewe. Yule kijana akasema, kwani yupo kwenye chama huyu? Dada Lili akasema, hapana, ila nataka nimuingize, namsubiri kwanza amalize kozi yake. Sema mtu mwenyewe anazingua sana. Kashaanza kuzingua zingua, mara nimkute kashika Bible, mara aende kanisani kuombewa, basi tabu tu. Yule kijana akajibu, ah, hiyo ndio mbaya sasa hiyo. Dada Lili akasema, lakini huyu hata chomoa, huyu nitamuingiza tu. Wakacheka kicheko fulani hivi cha kejeli, kisha wakagongana mikono. Patrick akamwambia, mimi nakuaminia ushindwi jambo, ndio maana najua hata ile ombi langu naweza kunifanyia ukaseti mambo tu chapo tu kitu kila kitu kikaeleweka. Vicky alihisi kutetemeka akiwa amesimama pale kwenye pazia baada ya kusikia yale maongezi kati ya dada yake Lilian na yule kijana Patrick ambaye alitambulishwa kama mdogo wake na dada Lili. Je, itakuwaje? Dada Lili ni nani hasa? Na anataka kumuingiza Vicky kwenye chama gani? Fuatilia sehemu inayofuata.